Okay, umegundua nini baada ya kumaliza kujenga nyumba kwamba ulijenga kimakosa? Na baada ya kugundua ukafanya nini au utafanya nini? Eh? Najua ndio maana kila siku tunasisitiza kwamba mtu ufanye maamuzi sahihi. Fikiria leo, fikiria kesho, fikiria na baadaye. Jifikirie wewe, fikiria watu wengine, fikiria ukubwa wake, fikiria miaka inavyoenda. Eh? Watu wengi unajua wanakuja wanajenga nyumba vyumba labda viwili. Unavyojenga nyumba inakutosha and you feel prestige, yani unajisikia safi kwa sababu umejenga nyumba, lakini haufikirii baada ya miaka 4 itakuwaje. Hiki kitu ndo unakuta mtu anamaliza nyumba imeisha, lakini baadaye anaanza kubomoa upande huu, anataka aongezee huku, yani ndani ya nyumba tena tunajenga nyumba nyingine. Hii yote ni kwa sababu ya kuto kufikiria kabla, kuto kugundua kabla. Kwa hiyo lazima tuishi kiutafiti. Ndio maana kila mtu ni kama mtafiti by nature. Unahitaji kitu fulani lazima utafiti. Nataka kama hiki, baada ya kutafiti, baada ya kufanya observation ndio ukagundua kwamba okay, nahitaji kitu kama hiki. Lakini ya kuiga ndio ambayo inakufanya sasa mwisho wa siku unajenga nyumba ambayo baada ya miaka 3
Nyumba yako ina expire.
Na hapo tayari una undergo stress kwa sababu sasa nyumba imesha expire, lakini mimi nahitaji kuishi, lakini pia nguvu zinapungua. I know watu wengi huwa tunasema tunajenga nyumba ya kuanzia, nyumba nzuri au kubwa nitajenga baadaye, lakini hatuelewi kwamba baadaye, kwanza hiyo baadaye anaipanga Mungu, haupangi wewe. Lakini pia hiyo baadaye huijui itakuwaje, hauna evidence yoyote, hauna picha hauna ushahidi kwamba hiyo baadaye nitapata kweli milioni 20 au milioni 50. Lakini pia hiyo baadaye haujaelewa kwamba hiyo baadaye nguvu zitapungua, ufanyaji wa kazi utapungua, ufanisi wa kazi utapungua, kuaminiwa kutapungua. Kwa hiyo kila kitu jitahidi sana kufikiria kabla. Tulia ufikirie, ni bora uchelewe kidogo, lakini ukafanya maamuzi ambayo ni perfect. Haina haja ya kwenda haraka. Ndio maana ambacho sio halali huwa kidumu always. Hata ujenge nyumba ya haraka ambayo sio halali, mwisho wa siku mtu labda anauza, no way out, kwa sababu haikuamliwa kwenye maamuzi ambayo ni sahihi. Umegundua nini baada ya kujenga nyumba? Kwamba sebule ilibidi ikae huku, huku ilibidi ikae dining, huku ilibidi niweke hiki. Umegundua nini? Na baada ya kugundua umefanya nini? Amua katika namna sahihi. Amua kwa kufikiria kesho, amua kwa kufikiria leo, amua kwa kufikiria kesho, amua kwa kufikiria kesho kutwa, amua kwa kufikiria we mwenyewe, amua kwa kufikiria wanaokuzunguka, amua kwa kufikiria jamii, hata taifa kiujumla. Imekaa sawa, sio mbaya.